Kuna kitu kimoja ambacho kinashika maisha yetu. Kuna kitu kinaitwa kiapo na agano. Kuagana, amen. Vitu mbili. Na tunataka tuone vile inaadhiri. Wewe umekuwa ukiomba sana haupati. Bwana amenipa la kunena. Amenipa ujumbe ya kuwa nipeane kwa ajili ya watakatifu. Amen. Kuna kitu kinaitwa ulimi. Mchawi mkubwa sana anayetufanya tukose kufahamu na tukose kwenda katika hatua nyingine anaitwa ulimi. Na ni kifungo kikubwa sana ambacho hakiwezi kukatika na kitu kingine. Tusipotambua jambo hili watakatifu, tutajiona tuko sawa, lakini hatuko sawa. Tutasoma maandiko katika kitabu cha Methali sura ya 6 aya ya 2.
Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Endelea.
Sasa mwanangu, fanya hivi ukajiokoe. Kwa kuwa umejitia mkononi mwa jirani yako, nenda ukanyenyekee na ukamsihi jirani yako. Usiache macho yako kupata usingizi, wala kope zako, wala kope za macho yako kusinzia.
Amen.
Amen.
Sehemu ya kwanza imetuambiaje? Umetekwa katika maneno ya kinywa chako. Sehemu ya pili imesemaje? Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Halo, apendele ya Bwana. Sehemu hii ya kwanza inatuambia ya kuwa basi umetekwa kwa maneno ya kinywa chako. Wasomi wa Biblia wataniambia ya kuwa hata kama unatekwa katika maneno haya, lakini Yesu ametutoa hapa.
Haleluya.
Hapo ndio mtu atasema.
Haleluya.
Lakini tukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16.
Soma Wagalatia sura ya 5 mlango mdogo ni wa
16.
16. Inasema hivi kwa uweza wa Mungu: basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Enendeni katika Roho.
Roho.
Endelea.
Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Endelea.
Nitasoma 18. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Matendo ya mwili ndiyo haya. Neema sasa haifanyi pande hiyo.
Ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraga, uzushi, kusuta, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawata urithi ufalme wa Mungu.
Hawatarithi ufalme wa Mungu.
Haleluya.
Hapo ndio kuna shida. Katika haya yote, iwapo maandiko yasema ya kuwa eti katika maneno ambayo katika ulimi wetu Tumetekwa kwa maneno yaliyotoka katika kinywa chetu. Na anayetufungua kutoka katika haya anaongezea huko mbele katika uwezo wa Roho wa Mungu ya kuwa na watu wa sampuli hii hawawezi kuingia. Nawaambia mapema, anasema nawaambia mapema, watakatifu, wewe jinsi unavyokaa katika dunia hii, mimi vile nakaa katika dunia hii, hatutakaa milele kwenye dunia hii. Kuna siku ikifika hatutakuwa kwenye dunia hii. Ni kwa sababu tunakaa kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu gani tukasoma maandiko haya? Neema inashika tu watu ambao wanaongozwa na Roho, watu wasiokuwa na chuki, watu wasiokuwa watukanaji, watu wasiokuwa washushi, yaani wa kupingana. Anashusha maneno, anafanya maneno, anasumbua. Watu wa jinsi hii inahesabu walevi, inahesabu wachawi, inahesabu wanaopikana. Inasema ninawaambia mapema, watu wa jinsi hii hawana sehemu kwenye ufalme wa Mungu. Nabii wa kweli ni wewe peke yako. Hata tukienda kwa mganga, hata twende kwa msali ang'oe vitu, lakini kama tuko na hasira, hata twende kwa msali au tumpatie vitu atuambie tutaishi milele, lakini kama tuko na hii, msali hapatikani sasa kwa hii. Eti watu wa jinsi hiyo wameambiwa mapema ya kuwa hawana sehemu katika ufalme wa Mungu. Mtu ataniambia kuwa na Yesu akiwa mfalme itakuweje? Mfalme huyu anataka watu walio na suluhu katika mioyo yao, watu ambao wamejaa msamaha katika mioyo yao. Na kuja kwa kifungo cha maneno. Kifungo hiki cha maneno, wakati umeambia tu mtu ninakupenda, ukayatoa maneno yako ninakupenda, na ukafika kiwango ukabadilisha hiyo nakupenda ikawa nakuchukia, ulijifunga. Ulijifunga, mtakatifu, mwana wa Mungu aliye hai. Ulijifunga wakati nasema tu ninakuchukia, hata sitaki kuona. Na mara ya kwanza ulitoa maneno ambayo yanaitwa fresh, iko sawa, tena kwa akili timamu, na ukasema ninakupenda sana, na nisipokuona hata siwezi kula. Umejifunga. Hapa hakuna mchawi atashughulika na wewe. Ulimi wa kwako utakushughulikia, utakukamata, utakuwa mfungwa wa mgeni. Hautaishi maisha yako, utakaa maisha ya mwingine, si yako, maana ulijipeana mwenyewe. Na kutoka katika hizo vifungo vinakuhitaji ujikabidhi katika mfalme ambaye ni Yesu Kristu, tena uende kwa sadaka, na ni kwa machozi na makamazi ndio uweze kutoka katika hicho kifungo. Wazee wa zamani, hata akiwa wanawake, ndio muone ulimi una maneno mazito. Hata akiwa na wanawake watano, wakati akifariki tu pap, hata kama alikuwa amekataa yule wa kwanza, mwili unaelekezwa wapi? Takatifu umete. Haleluya. Amina. Naisema kwa uwezo wa Roho wa Mungu. Nakutana vifungo wakati nafanya uombezi. Nakutana vifungo katika uombezi, katika ukombozi. Wakati ambao Roho anataka kukomboa watu, ya kuwa hicho kifungo kinaongea. Kinasema sisi tuliagana na yeye. Umekuja kuvunja maagano yetu na mwenyewe alikubali. Umetekwa, basi umetekwa kwa maneno ya kinywa chako. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Inaongeza hiyo mawili tu hivyo. Si ni kweli? Soma ya kwanza na ya pili. Sikiliza watakatifu. Na usichukue ukaweza kuweka ya kuwa hii inamfaa mtu fulani.
Yes.
Vijana mpo? Inua mikono juu. Sasa kutokea leo, chunga, chunga. Usiongee maneno yako kwa haraka pasipo kufikiria. Na usiseme na mtu ati ninakupe, maana haujui shetani ambacho yuko ndani yake. Haujui ubaya huyu mtu. Haujui ubaya wa huyu ambao unataka kukatalia. Lakini utakapotoa tu maneno yako ambayo ni mpya kutoka katika kinywa chako, ndio utahangaika, ndio utajua. Ndio utajua ya kuwa sio wewe, ni mtu mwingine anakaa. Halo, ya kuwa katika ulimi maneno ya kinywa chako yatakufunga ukienda kotini. Kwa anasema ya kuwa uweze kujitetea, ama wakuulize maswali alafu mwisho watasema utajitetea. Sasa maongezi ambayo utasema katika ulimi itakufungua na itakufunga. Watu hawapendi ukweli. Sasa ukitaka kuoa mpaka waambie mtu ukora. Sasa nikamwenda akakataa, na nikatafuta njia nyingine. Nikasema wewe unaona hii shamba kutokea huku ukiwa hapo ukiona huko ng'ambo. Hiyo ni shamba ya mchomba yangu. Na atachukua sehemu fulani atanipatia. Wow. Kusikia hiyo mtu anayeyuka. Si nimeingiza maneno. Na yale ambayo niliyanena hayo mpaka nilipie gharama. Kwa sababu atashika, nikimweleza ukweli hawezi kusadiki. Nikisema sina pesa, anasema ya kuwa wewe uko na pesa. Sasa tumeishi sasa. Sasa namueleza ni ukweli sina pesa. Anasema wewe uko na pesa. Lakini nikimwambia kuwa pesa zangu zimekuwa mahali fulani naenda kuchukua mamilioni, anasema hey, wewe uko na pesa. Kwa sababu nilichokipanda katika ulimi wangu na nguvu ziko kwenye maneno imemshika. Na wakati ambapo sasa tumefika viwango, tumekaa pamoja, sasa hivi nikiamua kuchukua barabara nyingine, watu ambao wanakaa katika nyumba wawili na mmoja akoroke mwingine, mwenye amekoroka mwingine atahangaika. Ni ukweli wa maneno jamani. Mwenye amekoroka mwingine, kama ni bibi na bwana, mwenye amekoroka mwingine, huyu ndiye atahangaika. Hata mkitazama sana, ukifanya utafiti, kama kuna madaktari wako humu ndani, kuna mtu mmoja wanakaa kwa nyumba mmoja ako na ukimwi na mwingine hana. Kwa nini? Halo? Kwa hivyo mzee ukimchokora mama na ukamfukuza, utahangaika hata ukioa 10. Utaoa tu. Na wewe naye mama ambaye utamchokora mume wako, ukimchokora pia wewe katika hiyo kuchokora na yeye umemchokora, atakaa maisha mazuri, utahangaika hata uende wapi. Maneno ya kinywa chake ilisemaje? Wewe ndio mwisho, wewe ndio asali, wewe ndio baba sukari. Kusema baba sukari kubadilisha iwe baba chumvi haiwezekani. Wakati umenena tu kitu katika kinywa chako, watakatifu wana wa Mungu, kuirudisha nyuma itakuwa ngumu sana. Wewe utakuwa mateka, utakuwa mfungwa wa mgeni, mgeni ambaye ni jirani yako, utakuwa mfungwa huko, na utasema ya kuwa sasa Yesu amenifilia kutoka hapo. Na kama sasa hasira iko ndani yako, sasa ni maneno. Kama chuki iko ndani yako, na huyu mfalme ndio ukae katika ufalme wake, lazima ufuate mambo yote. Akaongea katika kitabu ambacho ni cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Mtu asome hapo. In Matthew chapter 6 verses 33.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa.
Rudia tena.
Nitairudia.
Ya Kiingereza.
Inasema hivi kwa Kiingereza, Matthew chapter 6 verse 33.
Amen. Yeah.
Verse 33.
Yeah.
But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well.
Amen. Kingine watakatifu tutakachotafuta, tunatafuta kwanza ufalme wa Mungu, na tushapata ufalme wa Mungu, ndio haya mambo mengine yatafuatia. Atatupatia bure, ataongezea mwenyewe, anajua kuongeza, anajua hitaji la moyo wako. Hii inamaanisha ya kuwa watakatifu, kama ufalme wa Mungu hatuko ndani yake, hata tuabudu namna gani, hatuna sehemu. Amen. Nyakati hizi ni za mwisho. Kama ufalme wa Mungu haumo ndani yako, kama hatutatafuta ufalme wa Mungu, hakika mambo mengine hata tutafuta utajiri hauji, hata tutafuta kupona hatuponi, hata tutafute amani hatutaipata. Tuseme tunataka kuitwa wabarikiwa, kubarikiwa haitakuja, lakini tukitafuta ufalme, hayo mengine mwenyewe anajua kutupatia, anajua atatulisha nini. Halo, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya mengineyo mtaongezewa na kuzidishiwa bure. Anasema hivyo. Halo, lakini kama ufalme wa shetani uko ndani yetu, maana haya inaitwa matendo ya mwili ambayo tumeyasoma hapo, inamaanisha ufalme wa shetani. Sasa jamani, hata mimi niweze kurukaruka hapa na injili, nirukaruke na maneno mazuri ya kusema pokea, chukua, sina kitu. Kama wewe haujachukua hiyo nafasi, hata niseme receive, utarisifu nini? Hakuna kitu nachukua, maana ufalme huu ambao Biblia inasema ya kuwa tu matunda ya mwili ndiyo haya. Ikihesabu hizo vitu ambazo zinatunga hizo, na tujichunguze ndani yetu tuone ni nini ambacho kinahesabika hapo. Kama katika hii matendo haupatikani hapo, basi mbinguni naenda asubuhi mapema. Kwa hivyo kifungo cha maneno kinakaa kwetu. Kuna wengine wanajivunia dhambi, anasema ya kuwa tangu mimi nifanye dhambi unaniambia na kwa nini sijapata mapigo? Mapigo hey. Hata kama hayapati leo, lakini unaendelea kufanya maovu, endelea, songa nayo. Kuna mahali utafika ndio ujue ya kuwa kumbe vile, kumbe inaonekana hii kitu nilifanya ndio inanimaliza. Utakumbuka siku moja hukumu ya Mungu anajua ni wapi atakupata. Akikuajilia tu pap, basi utakuwa umepatikana. Wateule wa Mungu, kumbuka unapoyanena tu maneno katika kinywa chako, hata kuambia mtu akuomba kitu ati wache nitafute kama itawezekana nitakupatia. Hiyo maneno sasa kutokea leo uachana nayo. Si unaona mtu kama amekuomba, kama huna uwezo ambia yeye mimi sina uwezo wa kupatia. Na kama unataka kunyima mtu ambie yeye ukweli tu ya kuwa hii ni ya watoto wangu na mke wangu ama na mume wangu. Sikupei kwa sababu nikikupea sasa hao watakosa. Mtu ajue ya kuwa umemnyima. Lakini ukisema kwa njia nyingine, ngojea kesho, na ukose kutimiza kesho, umejifunga katika maneno. Sijui kama mnanipata vizuri. Katika maneno ya kinywa chako utajifunga.